Naam, Joan ambaye ni mdogo wake Martha Mwaipaja ameweza kumvaa Upendo Nkone. Sasa unajua anasema kwamba huu ni wakati wa dada yake kupasua anga na vitu kama hivyo, lakini pia tunaona watu wanaonekana kumrushia maneno na vitu kama hivyo, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba watu hawamtakii mema. Na pia tunaona kuna mambo alikuwa anayazungumza hapo huyu bidada, wengi wanasema kwamba labda alikuwa amelewa. Sasa Juma Lokole ametia neno kutokana na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo ugomvi kati ya Martha Mwaipaja pamoja na Upendo Nkone umezua sura mpya, na akaandika sijui kaleo mdogo wangu. Of course unaona hiyo video akiwa anaongea kwa kurembua kweli kweli, akimaanisha kabisa kwamba pengine labda anaongea hivyo pembeni kuna chupa ya whisky na vitu kama vile. Sasa watu wakaja hapa kutoa maoni yao. Mmoja akaandika huyu anajiona star, anajiona star sana, sijui kinajikuta nani tena, anajiona bila yeye mtandao yote ifanye kazi. Mwingine akasema kwamba hii ya siku nyingi bwana, hizi taka nyingine madhara ya kuwa Brenda. Mwingine akasema kwamba huyu ako hapo kirotete kamera kuna kivanti, kwa sababu tunaona anajaribu kumtetea Martha na wengine wanachukulia utani, akisema kwamba labda anaongea hivyo labda atakuwa na kivanti pembeni. Ona macho yake kuna maisha binti, baada ya Mwaipaja tupo hapo, au sio? Yani kuna maisha mengine baada ya Martha. Pombe hizi ipo siku utawachia tuone, maana pombe muda mwingine zinaaibisha. Huyu kavuta kijiti. Mwingine akasema kwamba kichwa kama mguu wa Mwijaku. Mwingine akasema hayo macho vipi, nilijua nimeona mengi jamani, nidhani nimeona yote mpaka nilipokutana na Swaiba. Mwingine akasema kwamba huyu tumwombee aendelee kunywa pombe, kuna kitu atatuambia akilewa. Yani wakati akilewa pengine atakuja kutupa ukweli. Haya ndo matatizo ya kujificha kwenye kivuli cha dini bila imani, kwa sababu watu wengine wanatumia mwamvuli wa dini kujificha katika maovu. Kuna maovu mengi yako nyuma ya pazia. Sasa ndio maana wengine wanatumia dini kama kivuli cha kuweza kujificha. Mwingine akasema dada huyu anapitia kitu fulani, tumwombee Mungu amsaidie, hiyo hali naielewa. Kwa hiyo akimaanisha kwamba yawezekana kuna kitu ambacho kinazingua, au sio? Kina kitu ambacho hakiko sawa, na ndio maana tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kutokea. Sasa kwa upande wa mashabiki inaonekana kumvaa huyu mwanadada kwa jina la Joan, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kumtetea Martha, kwa sababu tunaona Upendo alikuwa hataki kabisa Martha alikuwa hataki kabisa Upendo aingilie changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuihusu familia yake. Sasa kama unavyojua katika mitandao ya kijamii mambo haya yakishakuwa hadharani, basi kila mtu anazungumza la kwake. Kapuuzi tu alijua kuzalisha Wakristo zionekane wa ovyo. Huyu dem ni mwingine anasema nateseka na watu wana depression, anajikutaga nani huyu manzi toka kanisa lao lipo. Mwingine akasema kwamba ila kingamuzi wewe naye video za mwaka jana hizo, huyu binti anamshushia Martha heshima, ila Martha sijui hamuoni. Mwingine akasema unajielewa kweli wewe? Hangover na live lazima ulukwe akili. Kanaongea kama mwingine akasema kwenye maisha ya mtu vimejificha vitu vingi. Ulichelewa wapi Tanzania kuna mwingine akasema mbona kama simo ubongo umechanganyika na damu, sipendi hicho kitoto basi tu, au aliweka vibe au sio? Akasema umeweka pengine labda vibrator. Sasa kama unavyojua bwana, mambo bwana ni mengi sana, na tunaona kwa upande wa Maimartha aliposti mambo kadha wa kadha kuhusiana na sakata hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuleta au si kuleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Maimartha kupitia peji yake Instagram aliweza kumpigia Martha Na aliweza pia kumpigia Upendo lakini tunaona mambo hayakuwa kama vile ilivyokuwa. Lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana kuna siri nyingi sana nyuma ya pazia ambazo zinaonekana kuwahusu hawa, ambapo tunaona kuna taarifa ya kwamba wana miaka 9 hawazungumzi. Wana miaka 9 hawazungumzi na hawajawahi kuzungumza chochote na wala hawana ukaribu huo, ambapo tunaona Maimartha aliposti akaandika amkini huku kumekucha, ambapo tunaona jinsi ambavyo Martha Mwaipaja akaandika akasema kwamba atamuonyesha Upendo, au sio? Wengi wameonekana kwa Upendo, upande wa Upendo Nkone kwa sababu wanaona kama hana makosa. Mmoja akasema hii wiki ni ya orokole, Martha jamani achoki hizi vita, huyu dada hayupo sawa, du 9 years watumishi ila mai. Mwingine akasema kwamba mbona wewe na mwanao John sijui mnapenda kutishia. Siku moja John amekuja DM ananitishia eti sijui. Mwingine akasema huyu dada dunia imemuhadaa, ukiambiwa ukweli chutama binti, hii ni dunia na Mungu yupo. Mtumishi wa Mungu upande wa kusifu na kuabudu, alafu uko proud kusema uongee na mwenzio miaka 9, hapana, sio sawa. Mwingine akasema huyu ndo ana chuki na Upendo Nkone, waimba injili kama waimba taarabu. Miaka 9 muongee alafu mnaimba nyimbo za Mungu, si bora muimbe singeli tu ijulikane moja, kwa sababu unavyoimba nyimbo za dini unakuwa una spread love, unakuwa unasambaza upendo. Kwa hiyo unavyosambaza upendo maana yake inabidi uonyeshe upendo kwa yule jirani yako, na kuna ile kauli kwamba kabla hujatoa sadaka patana kwanza na ndugu yako. Sasa kuna sadaka nyingine zinaweza zisipokelewe kwa sababu hujapatana na yule ambaye una bifu naye, na ndio hiki kinachoonekana. Mwingine akaja hapa akasema Nkone kanyoka kaka kingine kamejaa ubabaifu tu, kaende zake. Huyu kaongea baharini ama aombe notes kwa Mondi awe anaacha sio kujibu vitu. Mwingine huyu dada anahitaji msaada wa haraka, anapoelekea atapotea kwa haraka haraka tu, ana shida kubwa, Mungu amsaidie. Mwingine akasema kwamba walokole wa siku hizi neno samani na kuachilia moyo wameshindwa kabisa. Miaka 9 una kinyongo na mtu na umeokoka, hapana, sio sawa sawa. Comment ya mwisho, mmoja akasema mimi nilisikiliza tu hayo mahojiano ya Lilian Mwasha na Upendo. Aliulizwa swali na katika ile swali Upendo alisema hakutaka kulizungumzia hilo swala, lakini imembidi alijibu na haikuwa kwa ubaya, ongea kuelezea kilichokuwepo. Ushauri wangu Lilian amtafute huyu ili ya balance story, mbona ni rahisi. Kwa hiyo atafute upande wa pili asikie wanazungumzaje. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.